إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين، آمين. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أحبتي في الله, tunaishi katika ulimwengu ikiwa kila mmoja anafahamu kuna yule ambaye aliyetuleta katika ulimwengu huu na alituumba na kututangazia wazi wazi lengo la kutuumbia pale aliposema katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa lengo wende wakaniabudu mimi. Na akaleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa sababu alizoletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwafundisha watu makarimil akhlaq, tabia njema, namna ya kuishi, wasidhulumiane, wasimuasi Allah, wasifanye mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayamfurahishi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile anatujua zaidi kwamba sisi ni watu wa kuteleza teleza, haiwezekani mtu kuishi pasipo na kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani watu kuishi pasipo na kukwazana katika sehemu wanazokutana, iwe mitaani, iwe makazini, iwe familiani na kokote kule ambako kuna mjumuiko wa watu. Hivyo patapatikana watu kufanya makosa yaliyokuwa makubwa, makosa yaliyokuwa madogo, yale ya kumkera Allah subhanahu wa ta'ala katika makubwa, yale ya kumkera mtu, ndugu yako, rafiki yako, mwenzako, jirani yako na wengine mfano wa hayo. Katika haya Allah subhanahu wa ta'ala akayawekea mlango wa toba, ili mtu anapokosea kwa bahati mbaya au akakosea kwa makusudi, kwa kukusudia, bado Allah subhanahu wa ta'ala kauacha wazi mlango huo kwa atakayetaka kuupitia, bali akaufanya kuwa ni lazima, kama anavyosema Sheikh al-Allama Ibn Uthaymeen katika mlango wa tauba ndani ya kitabu cha Riyadhus Salihin, wakati anakisherehesha kitabu hicho akasema, at-taubatu wajibatun ala kulli dhanbi, toba ni jambo la lazima, mtu akifanya dhambi atubie kwa Mola wake. Allah subhanahu wa ta'ala Hakuweka kiasi cha madhambi katika idadi, wala hakuweka namna ya madhambi katika ukubwa na udogo, aliyakusanya yote, ile mijidhambi mikubwa, yale madhambi madogo. Pale mtu anapofanya jambo mpaka akajikatisha tamaa mwenyewe, akaona baada ya kuangalia maisha yake, la, kwa haya niliyoyafanya, kwa haya niliyoyafanya sina sumile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walichanganyikiwa waliochanganyikiwa waliopita kabla yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusimulia mtu zaidi ya mmoja katika waliochanganyikiwa baada ya kuangalia na kuyahesabu madhambi yao waliyofanya kwa ukubwa wake. Mmoja miongoni mwao aliua watu 99 kwa dhulma, 99 kawaondoa uhai kwa mikono yake. Lakini ilifikia wakati alimkumbuka Mola wake na kutaka kurudi kwa Mola wake, akaelekea kwa mmoja ya wachapa ibada sana, mchapa ibada sana, abidun, naye akawa na dhana nzuri naye, labda atakuwa na elimu kutokana na haya ambayo mie yananitatiza. Akaenda kwa mchapa ibada yule kwenda kumuuliza baada ya kumwambia kwamba mimi nimeua watu 99, je, nataka kurudi kwa Mola wangu, nafasi hiyo ninayo? Nitasamehewa? Nitakubaliwa? Kwa vile mchapa ibada juu yake ilikuwa ni kuabudu sana tu, lakini hana ilmu, hana ilmu. Ndio maana mmoja kati ya wanachuoni Ibn al-Qayyim amesema, al-abidu bighairi ilmin kasaliki bighairi tariq, mwenye kufanya ibada pasipokuwa na elimu kama ni msafiri aliyepotea njia. Kwa bwana mwenye kuchapa ibada sana akaliangalia lile jambo akalikuza, kuna umeua watu 99, wewe huna nafasi tena, wewe motoni tu, mfano wa hayo. Yule bwana akachanganyikiwa tena baada ya kuambiwa kwamba hana nafasi ya kuleta toba. Kuchanganyikiwa kwake kukamfanya amuue na yule bwana, akatimiza idadi ya 100. Bado nafasi ikamrudi, ataka kurudi kwa Mola wake, akaendelea kuhangaika kutafuta nani wa kumpa fatwa, mpaka akakutana na mwanachuoni na akamueleza kuwa nimeshaua watu 100 akiwemo yule mchapa ibada. Je, kuna toba yoyote baina yangu na Mola wangu? Na kwa vile mwenye ilmu anajua maarifa ya tauba na maarifa ya ilmu, akamwambia nani wa kuingilia kati baina yako wewe na Mola wako? Akampa maelekezo ya kuhakikisha anasamehewa dhambi zake. Ameua watu 100 kwa makusudi. Sasa nini sababu ya kutoa hadithi hii? Yawezekana mtu akaangalia maisha ya ujana wake, akaangalia maisha ya makazini mwake, akaangalia yafanya katika masala ya ushirikina, mengine kafanya hivi kafanya vile, masala ya kufitinisha, kafitinisha huyu na huyu, masala ya kadha kadha kadha. Wabalil insanu ala nafsihi basira, kila mtu katika nafsi yake anajua mwenyewe. Akafikiria akaona, haya nilofanya mimi ni makubwa mno. Bado Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Zumar anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema e Muhammad, waambie, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mmechupa mipaka katika mijidhambi mikubwa mikubwa juu ya nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, bado msikate tamaa katika rehma za Allah. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote, kila aina ya dhambi, kila aina ya dhambi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuisamehe. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Wa anibu ila rabbikum, na jisogezeni kwa Mola wenu. Wa aslimu lahu, na msallim amri kwake, mjisalimishe, mukiri dhambi zenu. Ya Allah, ninakiri nimekosea hili na hili na hili na hili, na hakuna kunisamehe ila ni wewe. Min qabli an ya'tiyakumul adhab thumma la tunsarun, kabla haijakujieni nyinyi adhabu kisha mkawa hamna wa kukunusuruni.
Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, na mufuate yale mazuri ambayo yameteremshwa kwenu, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, min qabli an ya'tiyakum al'adhabu baghta, kabla haijakujilieni nyinyi adhabu ya ghafla, wa antum la tash'urun, na nyinyi hamuhisi lolote lile. An taqula nafsun ya asrata ala ma farrattu fi jambi llah wa in kuntu la minas sakhirin, ikaja ikasema nafsi, ah, ole wangu mimi, majuto yalioje katika yale niliyozembea katika upande wa Mola wangu, na mimi nilikuwa ni katika watu wanaofanya maskhara. Au taqula law anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin, au mtu akaja akasema, ah, lau Allah angeniongoa mie, angetaka hasa mwenyewe niongoke akaniongoa mie, ningekuwa miongoni mwa watu wacha Mungu. Au taqula hina tara aladhab, au kuja kusema wakati atakapoiona adhabu, lau anna li karra fa akuna minal muhsinin, laiti ningelipata nafasi nyingine ningekuwa miongoni mwa wanaotenda wema. Bala, sivyo hivyo, qad jaatka ayati fakadhabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin, zimekujia wewe dalili zangu, aya zangu, ukazikadhibisha na ukapanda kiburi na ukawa miongoni mwa watu waliokufuru. Wa yauma alqiyama tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda, na siku ya kiyama utawaona wale ambao wamekadhibisha kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala, nyuso zao ni zenye kusawijika. Alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin, hivi haikuwa jahannam ni mafikio ya watu waliopanda kiburi? Wayunajji Allahu alladhina ittaqaw bimafazatihim la yamassahum as-su wala hum yahzanun, na Allah subhanahu wa ta'ala atawaokoa Allah subhanahu wa ta'ala wale waliomcha kwa kule kufaulu kwao, na haitawagusa wao jambo baya lolote, na pia wao hawatohuzunika. Hivyo kila mmoja wa Islamu ajiangalie katika maisha yake, hususan wewe ambaye kwa namna moja au nyingine umejitahidi katika suala zima la kuwa unakuja msikitini unatekeleza ibada ya sala, lengo lako ni pepo. Fahamu kuswali kwako, fahamu mema yako unayoyafanya, fahamu na yale yote unayojitahidi, lakini hakuna guarantee kwamba hayo automatically yatafuta madhambi yako yaliyopita nyuma. Kitu ambacho kina uhakika wa 100% kufuta madhambi yako ya nyuma ni at-tauba, ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo pekee ambalo kwa 100% unaweza ukatanguliza mema yakaandikwa, lakini na yale mabaya yakawepo, na yale mabaya yakawepo, hususan yale makubwa makubwa katika madhambi. Kinachofuta madhambi makubwa ni toba ya kweli na si vinginevyo. Hivyo katika hutuba yetu ya leo, katika muda wetu huu na miezi yetu hii na miaka tuliyoikata ya umri kila mmoja wetu, tunahimizana katika suala zima la mtu kuangalia madhambi yake na kukaa chini rasmi akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumsamehe madhambi yake yale anayoyakumbuka katika aliyoyafanya. Bila shaka mengine umeyafanya ushayasahau, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe. Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ghfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu, yale niliyotanguliza na yale niliyoyachelewesha, yale niliyoyafanya siri na yale niliyoyafanya dhahiri, yale niliyoyajua na yale nisiyoyajua tena. Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe kabla hayajakukuta haya ambayo yamewakuta, haya tuliyozungumzia katika aya tulizozitanguliza. Ukaja ukachelewa, ukaleta toba muda wake siwo tena, hatimaye ukawa ni katika waliokula hasara na ukashindwa kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kushindwa kutimiza vigezo na masharti ya toba iliyokuwa sahihi. Nas'alullah al-afiyata wassalama. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Nakuhusieni katika jambo ambalo naihusia nafsi yangu kila mara, nalo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwaka wa 16 Hijria alimwambia Saad bin Abi Waqas, ambaye kifamilia Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuwa ni mjomba wa Saad bin Abi Waqas, ya Saad, ewe Saad, la yaghurrannaka min Allahi an qila khalu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, usidanganyike, lisikudanganye hilo kwa Allah kwamba eti inasemwa kwamba wewe ni mjomba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa inna Allah azza wa jalla la yamhu sayyi'i bisayyi'i walakinahu yamhu sayyi'ata bilhasana. Allah subhanahu wa ta'ala hafuti baya kwa baya, bali Allah subhanahu wa ta'ala anafuta baya kwa jema. Lakini hadithi nambari 1987 Abu Dharr al-Ghifari asema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Mche Allah subhanahu wa ta'ala popote ulipo, nafuatiliza jema baada ya baya, lile jema litafuta lile baya, na jipambe kwa watu, ishi kwa watu kwa tabia zilizokuwa nzuri. Waislamu, miongoni mwa makosa ambayo tunayafanya yamegawika katika sampuli mbili. Kuna makosa ambayo tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kuna makosa ambayo tunakoseana sisi kwa sisi. Na wanachuoni kwa mujibu wa dalili madhubuti wakaweka taratibu na vigezo ili mtu akitaka kusamehewa makosa yake afuate vigezo hivyo na taratibu hizo. Yakawekwa masharti matatu, manne mpaka matano. Sharti la kwanza, an yuqli'a anil ma'asiya, mtu ajing'oe katika yale maasi ambayo anayafanya, na kila mmoja anajua nini kosa lake, ni upi udhaifu wake, na pengine kosa hilo limedumu kwa miaka na miaka na miaka. Basi tu udhaifu wake ni kusengenya wenziwe, basi ndio udhaifu wake ni kusengenya wenziwe. Kawa nalo swala hilo kwa muda mrefu mpaka amekuwa limezoeleka jambo hilo katika maisha yake. Kama Sheikh al-Allama Ibn Uthaymeen anavyosema hayo, mtu anapokuwa na dhambi la muda mrefu akawa hatubii kwa Mola wake, analifanya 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 analifanya, inafikia wakati ulifa bihi, anazoeshwa ile dhambi. Akishazoeshwa anaichukulia ni ya kawaida. Kwa huenda akajithaminisha kwa swala zake anazoswali, hali ya kuwa lile dhambi huku yuko nalo analidogesha. Ameshazoeshwa hilo dhambi, na asipokuwa makini atakufa nalo, sababu almautu yati baghta, mauti yanakuja ghafla. Atasali na ataendelea na madhambi yake hayo mpaka siku yake ya kufa. Atakufa hali ya kuwa hajatubia makosa yake hayo, na upo uwezekano wa kupelekwa motoni kwa makosa yake hayo, ategemea na ukubwa wake. Hata kama baadaye atakuja tolewa aingizwe peponi, lakini motoni ataupitia. Atakufa mtu na dhambi yake ya miaka mingi asotaka kuiacha. An yuqli'a anil ma'siya, ajing'oe kwanza katika hiyo dhambi. Kama ni dhambi ya kuangalia picha chafu hali ya kuwa unasali, sijui katika ujana wako watoto watu wangapi umewatoa mimba wewe, ukawatoa ujauzito kwa jitihada zako. Sasa hivi umeacha tabia hiyo, lakini kosa bado unalo, hujalitubia, hujarudi kwa Mola wako ukaomba msamaha. Umedhulumu watu wangapi? Umewasingizia makosa watu wangapi? Umedanganya mara ngapi? Umesengenya mara ngapi? Umefanya kadha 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 kadha. Bali linsanu ala nafsihi basira. Tunapozungumza hivi, kila mmoja anajua mie udhaifu wangu katika hili ni jambo fulani. Kwa hamna watu humu tangu ubalehe wake, ujana wake, ye udhaifu wake ni masturbation, atumia sabuni, atumia mafuta, Imefikia wakati dhambi hiyo akaizoea mpaka ameshaoa, bado anaendelea na dhambi hiyo anapopata fursa ya faragha, bado anaendelea na dhambi hiyo anapopata fursa ya faragha. Bali nyingine ikaua nguvu zao za kiume suala hilo, ikafikia wakati hawawezi kushiriki mpaka watumie madawa ya ajabu ajabu ndio washiriki matendo ya ndoa, kwa sababu ya ibada hiyo bado hajaiacha. Pamoja na kuadhibiwa huko, kunyimwa nguvu za kiume, bado hajaiacha, ameshazoeshwa dhambi hiyo. Bali kuna watu wamekhtalifiana na wazazi wao, mama yake, baba yake, mpaka tunavyozungumza amekata ukoo, hajamtembelea shangazi, hajamtembelea mjomba, na bado dhambi hiyo yuko nayo na anarithisha na wanawe. Kila mmoja anajijua udhaifu wake. Akitaka kusamehewa na Allah, jambo la kwanza an yuqli anil maasiya, ajingoe katika maasi hayo. An yandama ala fi'liha, ajute kuyafanya kwake. An ya'zima alla yauda ilaiha abada, aazimie kwamba hatorejea tena kosa hilo, atie azma madhubuti kwamba hatorejea tena kosa hilo. Pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anayo hadithi yake anotueleza katika hali ya kutupa moyo kwamba mtu anatubia na masharti haya anayatimiza, anaacha ile dhambi, anajuta kuifanya kwake, anaazimia hatoifanya tena, na anatubia toba ya kweli. Lakini wiki mbili, mwezi, anajikuta amesharudi katika dhambi ile ile tena, anaifanya dhambi ile ile kwa mara nyingine. Alishatubia, na wakati anatubia masharti aliyatimiza, aliacha, akajuta, akaazimia, lakini bwana akarudi tena katika dhambi ile. Allah akampa taufiki, akatubia na vigezo akarejea tena, akajuta. Baada ya mwezi karudi tena kule kule mara ya tatu, akarudi mara ya nne, akarudi mara ya tano. Asichoke kutubia na aengeze jambo la ziada kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na asimame usiku hasa kumuomba Allah amsaidie, ampe msaada Allah katika kuiacha hiyo dhambi. Peke yangu siwezi, najiona, Allah nisaidie katika kuiacha dhambi hii. An yuqli'a anil ma'siya, aache, ajingoe katika hayo madhambi. An yandama ala fi'liha, ajute kuyafanya kwake. An ya'zima alla yauda ilaiha abada, aazimie kwamba hatorejea tena. Kwa masharti haya matatu. Na la nne, mtu alete toba katika wakati sahihi. Na wakati sahihi ni ule wakati ambao kabla wewe hujaondoka duniani, kabla hujatokwa na roho. Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi nambari 3578 ndani ya kitabu cha al-Imamu Tirmidhi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله عز وجل يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. Allah subhanahu wa ta'ala anakubali toba ya mtu maadamu tu mtu yule bado hajatolewa roho yake. Ikifikia wakati muda wako wa kuondoka duniani umefika, ukayaona yaliyo sahihi na yaliyokuwa batili, hapo toba itakuwa imefungwa, haitokubaliwa tena toba yako. Kwa toba uilete katika muda sahihi, ndio muda huu kabla ya kuondoka kwako duniani. Kwa masharti hayo manne, kwa kosa ambalo umemkosea Mola wako, utamkuta Allah Tawwaba Rahima, ni mwenye kukusamehe na mwenye kukurehemu, ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu, kwa masharti hayo manne. Lakini toba hiyo, kosa hilo, ikiwa umemkosea mtu, jirani yako, mzazi wako, sahiba wako, rafiki yako, yoyote yule, Allah subhanahu wa ta'ala ameivua dhamana ya kumsamehe mtu kwa kosa alilomfanyia mtu mwingine mpaka yule mtu aridhike. Allah hana dhamana kabisa ya kutoa msamaha kwa kosa ambalo yeye si aliyokosewa moja kwa moja, bali Alikosewa mtu. Hivyo ogopa sana kumkosea mwanadamu mwenzio. Hivyo ogopa sana kumkosea mwanadamu mwenzio. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kusamehe, lakini binadamu kuna changamoto kuitaka radhi yake na kutaka msamaha wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakumsamehe swahaba mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam katafuta ridhaa ya aliyekosewa, ndio sahaba akasamehewa na Allah. Seuze mimi na wewe kuwa makini na kuishi na watu katika maisha yaliyokuwa mabaya, kuwa makini na kumkwaza mtu, kuwa makini na kuharibu maisha ya mtu, kuwa makini na kumkosea mwanadamu mwenzio. Na wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wamekosea wanadamu wenzi wao, Allah subhanahu wa ta'ala wafahamu kwamba ameondoa dhamana kwake kumsamehe mtu ambaye kosa lake limeambatana na kosa la mtu mwingine, kamkosea ndugu yake Muislamu. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala hana dhamana ya kumsamehe mtu huyo mpaka mtu huyo atakapoenda kuomba samahani kwa yule aliyemkosea. Na hilo likawa ni sharti la tano, lazima ukamtake samahani. Kama ulimuibia ukamrejeshee haki yake au akusamehe. Kama ulimsengenya na mwenyewe akajua, uende ukamtake samahani. Kama ulimfanya chochote, uende kwake ukatake ridhaa yake, na akikwambia siwezi kukusamehe mpaka unipe kiasi fulani cha pesa, au na wewe nikupige, au kadha wa kadha, urudi chini utekeleze anayoyataka ili upate ridhaa kabla hamjafika kwa Mola wenu. Hayo ni masharti matano ya kutubia ili Allah aweze kukusamehe. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao tunasikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم ارحم أبي معاوية يا رب العالمين، اللهم ارحم أبا دسماء يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى ابن أبطاف يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أبا دسماء يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأقم الصلاة.